Wanafunzi wa shule ya sekondari Kilangalanga na Miembe Saba wilayani Kibaha mkoani Pwani wataondokana na adha ya kutumia gharama kubwa katika kununulia vitabu vya sayansi, kwani hivi sasa wataanza kupakua notisi za masomo mbalimbali mtandaoni kwa kutumia kompyuta walizopewa. Shule hizo mbili zimekabidhiwa kompyuta 25 za thamani ya shilingi milioni 40 na taasisi ya kuhudumia jamii ya Vodacom Tanzania Foundation kwa kushirikiana na asasi isiyo ya kiserikali inayosaidia vijana kujitambua itwayo Bridge for Change ili waweze kupakua na kujifunza masomo mbalimbali kwa kidijitali. Mwalimu mkuu wa shule ya Kilangalanga Albert Mabiki hapa anabainisha namna msaada huo utakavyokuwa na tija kwa vijana wa shuleni humo.
Is exceptional. Umemsaidia mtoto zaidi ya vile anavyofikiri, kwa sababu hii inawawezesha hata ambao hawana uwezo wa kwenda kununua vitabu. Unajua shule kama ya kwetu masomo kama ya science vitabu vyake huwa ni ghali, sababu kimoja kinaweza kufika mpaka 150,000. Sio wote wanaweza kufanya hivyo, lakini entering online na ukapata material uka download, au sio? Baadaye ukatumia kwenye kusoma, ukawa na namna mbalimbali za kupata material mbalimbali, au sio? Hiki ni zaidi ya vile ambavyo tunafikiri. Na niseme tu kama kuna mtu ambaye alikuwa na programu hii, basi ana uzoefu wa kutosha. Vodacom wamfikirie vizuri mtu, kwa sababu atakuwa amekomboa wengi.
Mkurugenzi mwanzilishi wa asasi ya Bridge for Change Ochek Msuva anasema pamoja na wanafunzi hao kupatiwa msaada huo, pia watalelewa kupitia mradi wa Kijana Jitambue.
Tunashirikiana na Vodacom Foundation kusaidia kuwawezesha vijana ili kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuchukua hatua wao binafsi na kukomiti au kuweka msisitizo kwenye maeneo ambayo wanajifunza. Na tunawajengea uwezo kwa namna mbalimbali. Moja kati ya njia ambayo tunashirikiana na Vodacom ni program ya coaching and mentorship ambayo lengo lake hasa ni kumsaidia kijana ajue talent au karama alionayo na namna gani anaweza kuitumia ile karama kufika mbele zaidi. Na namna tunavyofanya hiyo ni kuwaleta wafanyakazi au professional wana taaluma mbalimbali waweze kukutana na wanafunzi wana taaluma ambao wana uzoefu ili wawasaidie wanafunzi kwanza kutambua talanta zao, pili kupata uzoefu wa nini kinatokea katika maisha ya kawaida ambayo sio ya kimasomo, tatu kuweka malengo kwamba watafikaje pale wanapotaka kufika. Lakini ili kusababisha wanafunzi, kuwezesha wanafunzi waweze kufikia hapo, ndio maana kuna program nyingine ambazo Vodacom Foundation wameweza kuwezesha zaidi kwa kutoa kompyuta mashuleni ili wanafunzi waweze kutafsiri zile ndoto zao katika matendo halisi.
Naye meneja ruzuku na mawasiliano kutoka Vodacom Tanzania Foundation Sandra Oswald amesema huu ni mwendelezo wa miradi ya kuisaidia jamii.
Ni kwamba taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation inatimiza mamlaka yake kupitia mihimili mitatu ambayo ni elimu, afya na kuwawezesha kina mama kiuchumi. Kupitia kwenye elimu, huu ni mwendelezo wa miradi yetu mingine mingi. Kwa mfano tulikuwa na mradi wa Smart Schools ambazo tulitoa ICT curriculum, lakini pia na vifaa vya kompyuta na vitu kadhalika.
Mmoja wa wanafunzi Adamu Uwesu ameshukuru msaada huo na kueleza wanafunzi watakavyonufaika nao.
Kompyuta zitatusaidia sana katika kupata vitu mbalimbali ambavyo mwanzo tulikuwa tuvipate. Kwa mfano, kipindi cha awali tulikuwa tunapata shida sana kupata video za mitandaoni ambazo zinaelezea kuhusiana na masomo, labda lecture fulani katika chuo fulani anaelezea kuhusiana na kitu fulani. Tulikuwa tunapata shida kutokana tulikuwa na upungufu wa kompyuta, pia vile vile tulikuwa tumekosa nguvu ya kimtandao.